Ni matumaini yangu hubu wa afya njema, ni kukaribisha tena katika chaneli yako ya AtherTV upate kufahamu updates mbalimbali za kimichezo zilizojiri katika ligi kuu mbalimbali ulimwenguni, tukianzia kunako ligi kuu nchini Tanzania bara VPL, huku jana ikipigika michezo miwili, Simba wakipigwa goli 1-0 na Wajelajela Tanzania Prisons, lakini Dar es Salaam Yanga Afrika wenyewe wakiibuka vinara wa goli 1-0, goli lililowekwa kimiani na Mukoko Tonombe, wakiwaacha washika bunduki hao wa Polisi Tanzania huku wakigaga na kutapatapa. Kwa mwalimu Cedric Kaze, ushindi huu una maana gani? Amefunguka maneno machache baada ya kupata ushindi wa kwanza kama mwalimu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini amewaahidi nini mashabiki na wapenzi wa mpira nchini Tanzania?
Naweza sema kama vipindi viwili vilikuwa vifanani gisi nilikuwa nataka. Kipindi cha kwanza tuliingia mchezo, hatukuingia mchezo vizuri, tulikuwa tunapoteza pasi za zenye ziko rahisi, lakini tumepata kama opportunity tatu nne za kufunga goli. Faisal alipiga kama shuti mbili, tukakosea na ingine second half. Naweza sema kama matarajio yangu ya leo ilikuwa kupata pointi tatu. Kitu chenye nilikuwa nataka kuingiza kwa wachezaji, kumiliki mpira, kutembeza mpira, kukuwa patient. Tunakifanya lakini hatukifanyi consistently gisi nataka, lakini hicho ni kitu cha muda, wataenda wanazoea polepole. Lakini Polisi Tanzania na yeye ni timu nzuri, ni timu inalinda na wachezaji wengi kule nyuma. Hata kwenye ligi hakuna timu imeshaifunga kirahisi. Sasa tulijitahidi, lakini naweza sema kama maamuzi ya kwenye final third hakukuwa mazuri, na tena movement za kwetu zilikuwa sio mingi gisi tunazotaka. Kipimo chenye nimependa ni wachezaji walijitahidi kukua brave. Unaona kama wanaanzia mpira nyuma, mara mingi wakipata pressure wanapita wanapiga kama mbele, lakini leo unaona kama tulitaka kufanya vitu vizuri consistently, na kitu kikubwa ni pointi tatu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza. Tano ni vitu vigumu sana, lakini kitu cha kwanza ni mentality ya ile ya kutaka kucheza mpira. Tusiendane na pressure. Tusiendane na pressure, tupige pasi mbili, afu tukiona difficulty ya kwanza inakuja tunapiga mpira mbele. Mimi kitu chenye nimependa ni jua wachezaji wa kwangu walijitahidi kucheza mchezo mwanzo mpaka mwisho.
Huyo ndio mwalimu Cedric Kaze akitoa ya kwake, lakini tunaye mchambuzi mahiri kabisa na maridadi hapa kwetu nchini Tanzania kwenye masuala ya soka. Huyu ni Ali Mayai Tembele. Yeye ameonaje kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya hao Polisi Tanzania, lakini ana maneno yapi ya kuwaambia klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuhusiana na ushindi huu wa kwanza wa mwalimu Cedric Kaze?
Ndio umeweza kuamua matokeo, kwa sababu ukiangalia kwanza Polisi Tanzania of course ni miongoni mwa timu ambazo ni bora, na ndio sababu katika michezo ambayo waliocheza mpaka sasa huu ni mchezo wa pili wanapoteza. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo wana kikosi bora, wana wachezaji wengi ambao wenye uzoefu kama unavyoona kina Pato Ngonyani, unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na performance ya kiwango cha juu, kina Idi Mobi kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia hata Yanga wanapata goli, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kwa sababu ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ile chemistry, muunganiko kwa upande wa Yanga kwenye safu ya ushambuliaji bado labda watu walikuwa wanatarajia baada ya kuwepo kwa kocha mpya pengine panaweza pakaonekana tofauti kubwa kwenye safu ya ushambuliaji, lakini bado kwenye safu ya ushambuliaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua matokeo. Lakini ukiangalia Polisi, mpira ambao walikuwa wanacheza bado ni falsafa ambayo huwa siku zote Polisi Tanzania wamekuwa wakiitumia, kwa maana ya kumiliki mpira, wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, wanapita katikati, wanakwenda mbele, lakini bado mbele wao ndio imekuwa changamoto tofauti na vile ambavyo huwa wanacheza katika mechi nyingine.
Na pengine labda kupoteza kwa mechi ya Simba kati ya Simba na Prisons pengine inaleta picha gani kuelekea kwenye msimu?
Siku zote wanapokuwa wanacheza Simba huwa Yanga wanawaangalia, wanapokuwa wanacheza Yanga Simba huwa wanawaangalia. Sasa leo ukiangalia kushinda kwa Yanga na Simba kule wamepoteza na Tanzania Prisons, maana yake ni kwamba psychologically Yanga watakuwa na advantage, wakati Simba kwenye kupoteza mechi huwa kuna athari za kisaikolojia, kitu ambacho huwa kinawafanya sometimes wachezaji Wapoteze kujiamini kama inavyofuatia, especially inapofuatia ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo huwa kuna athari za kisaikolojia ambazo makocha huwa wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuweza kuwarudisha wachezaji kwenye kiwango cha uaminifu ambacho walichokuwa nacho wakati timu inapata matokeo.
Lakini kama tunavyofahamu, mashabiki wa soka nchini Tanzania nao huwa wanakuwa na yao ya moyoni. Mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika wanamsifu Cedric Kaze, lakini tumewapata mashabiki wawili watatu wakielezea juu ya furaha yao kupata ushindi wa kwanza wakiwa na mwalimu wao mpya Cedric Kaze. Wana yapi ya moyoni?
Kwanza napenda niwaambie, kwanza hongera kwa mashabiki wote wa Yanga, lakini pia tunasikitika Coastal Union tuliwaonea, tuliwadhulumu. Pesa ambayo tumeitoa kwa ajili ya kumnunua Mwamnyeto ni hela ndogo, haifanani na thamani ya Mwamnyeto. Kwa hiyo tunaomba irudiwe tena, tulipe tena upya ile pesa ya kumnunua Mwamnyeto. Lakini nje na hapo, leo tumeshuhudia mechi mbili. Sisi kiingilio tulichokitoa tumetoa kiingilio kidogo, lakini tumeangalia mechi mbili au tumeshuhudia mechi mbili kwa burudani nzuri. Kwa hiyo tunaomba mechi au kiingilio kirudiwe tena, tutoe tena hela. Leo tunaenda kuwakera wao, tunawakera wao, ishakereka. Sisi tunaenda kuwakera. Mwarabu Wanguruka tunaenda kumkera Mwarabu Wanguruka. Sisi wao wana mpira biliani, si ndio? Sisi tumecheza mpira miogo, mpira ogo gumu, wao biliani nini nini, alafu wamekula sio pilau wala sio biliani, wamekula ubwabwa. Unajua kuna ubwabwa na wali eh? Ubwabwa kama mtepe mtepe. Kwa hiyo wale wamekula bwabwa. Mwarabu Wanguruka tunakukera Mwarabu. Tunafurahia vitu vyote vyote kwa sababu kwanza tuna ukiondoa kufurahia bado tunasononeka kwamba tumelipa pesa ndogo kwa Mwamnyeto. Tunaomba wewe huwezi kumlipa sijui milioni 100 sijui na ngapi, ndogo. Tulikuwa tunatakiwa sisi tutoe hela nyingi zaidi hapo, tutoe hata milioni 900. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitendo sisi tunatakiwa tukiangalie tena na TFF izingatie hilo. Tumenunua mtu kwa dhuluma, hela ndogo. Mwamnyeto, kazi anayoifanya Mwamnyeto sio milioni 100, ni milioni 949.35. Tunawakera wabeja mawe.
Wabeja baba, waweja Kolomba baba,
Eh bwana, tunawakera shuba kenge miti.
washakereka.
Tarehe 7 mimi niliwaambia Simba ilipangwa mechi tarehe 18. Haji Manara akaongea akasema Yanga ikicheza tarehe 8, 18, 28 Yanga inashinda.
Sio kama mechi tarehe 7 haipo tena,
TFF wakaenda kubadilisha wakaweka tarehe 7, lakini walipoweka tarehe 7 tunajilaumu, tukaongea tarehe 7 mwezi wa 11. Ukichukua 7 ukijumlisha 11 inakuja 18 ile ile. Kwa hiyo hawana walichokikimbia. Baada ya kustuka, walipostuka TFF walipostuka wameisogeza tena mbele, kwa sababu wamestuka kuna 7 na 11 ukijumlisha ni 18. Tunawakera.
wameshakeleka.
So hayo ndiyo mengi na machache ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kuyapata yale matukio mbalimbali ya kimichezo, burudani, lakini pia usisahau kucomment, kushare na wengine. Mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.